Anakwenda kwa jina la Jacob Steven almaarufu Jb, ndio jina lake linalofahamika sana, lakini ni mwandaji wa tamthilia ya Ikufuma na pia ni mmiliki wa kampuni ya Jerusalem Film. Amefunguka na kusema yuko jikoni akijinoa, akijipika, akijifukua fukua kwa ajili ya kuendelea na mapambano, na amesema suni ataenda tena kuachia tamthilia yake nyingine inayokwenda kwa jina la Mwana Mziki. Lakini pia amesema ameanza sanaa yake ya uigizaji mwaka 1998. Bwana huyu mkongwe. Lakini amesema katika pitapita zake zote, katika kitu ambacho kinamuumiza sana kichwa ni kukasti wasanii. Kukasti wasanii ni kile kitendo ni cha kuchagua msanii kwamba huyu anafaa kuwekwa hapa, huyu anafaa kuwekwa hapa, huyu atacheza hivi, huyu atacheza hivi, hivyo. Ndo amesema katika kitu ambacho huwa kinamuumiza sana akili kwa uzoefu wake wote huo alioanza toka mwaka 1998 ameanza sanaa yake mpaka sasa hivi bado kuchagua kasti au kukasti kunamuumiza akili sana. Lakini pia ametoa mfano ni kwamba kwa mfano unahitaji mke mzuri alafu hupati mke bora. Yaani unamhitaji mwanamke ambaye ni mzuri lakini hupati kile ambacho ulichokuwa unakihitaji kwamba ni bora. Kwa hiyo unaweza ukamkuta ukachagua kasti ambayo unataka awe na elimu lakini ukakuta uchezaji wake ni mzuri lakini elimu hana. Ukamkuta unahitaji rangi hii lakini kuna kitu kina miss. Akimaanisha kwamba hapati kitu ambacho kiko perfect, kwamba unahitaji msomi awe msomi, unahitaji awe mzuri awe mzuri, unahitaji awe na performance nzuri, yani akute hivyo vitu vyote. Na kuendelea tu kusema kwamba pamoja na kwamba ukiwa nje ya tasnia unaweza ukaona wasanii wako wengi, lakini sisi tulio ndani tunajua ugumu wake. Kwa hiyo amesisitiza na kusema soon anaenda kuachia tena kitu kingine kinachokwenda kwa jina la Mwana Mziki, na ndio maana kazi zake anafanya sana kwa ufasaha. Jacob huyo.